Wana Ushindi mupo? Hebu nione mikono ya wana Ushindi. Pigeni makofi tena. Sasa wana Ushindi, mimi niliingia vijijini, hawa wamama walinichukua kila mahali, tukienda tunapata ushindi, tukienda tunapata ushindi. Nikawaleta watu kwa kanisa langu. Hiyo Jumapili nilijaza kanisa langu, nilikuwa chairman. Mzungu alisimama akaniuliza, "Wewe ni kama nani? Ni nani amekuwekea mikono? Why are you confusing everybody in the village? Why are you saying ati unaomba watu wanapona? Who are you? You cannot tell me that. We are not going to let you do these things in this church." Mchungaji akasimama akasema, "Umeleta hawa watu ndio uninyang'anye mchungaji wako." Shida yangu ilianzia hapo. Salamia mwenzako, mwambie shida ya nabii ilianzia hapo. Nikasema, oh, kumbe kumtumikia Mungu tena ni vita. Ah, mimi nilifikiri watu watafurahi kweli kweli, kumbe nimeleta shida. Huyo mzungu akasimama akauliza kanisa wamwambie, "Who is me?" Yani mimi. Nikamwambia mzungu, "Sawa, tusikose kuelewana, wacha mimi nitoke nikuachie kanisa lako. Mimi nitakwenda pale juu ya mti na niende kusaidia watu hapo. Be free, usiendelee kufanya vitu vya kutukana, kwa sababu kwa Mungu hatuwezi kutukanana." I left, nikaenda nje. Wale watu nilikuwa nimeleta wakanifuata hapa, wale wamama wanane wakanifuata hapa, tukaomba na tukaelezana, tutakuwa tunaenda nyumba kwa nyumba na tutaendelea kuomba kila mahali tukipata ushindi. Tukaendelea kwa ushindi, tukaenda kila mahali tunapata ushindi, kila mahali tunapata ushindi. Tukaambiana kwa hao watu wanane tuanzishe ushirika. Tukasema huu ushirika tutakuwa mtumishi wetu anatutembelea kila nyumba, kila mahali kuna ushirika, tunaleta majirani wetu, anawasaidia. Tukawa sisi hatuna kanisa sasa, sisi tunaombeana huko nje, nasaidia watu huko nje. Tukasema baada ya miezi 2 tukakutana sote pamoja. Tulipokutana sote pamoja, tulikuwa watu 110 ambao sasa tumeshikana pamoja kutoka kwa watu wanane. Tukaulizana tufanye nini? Ndipo sasa watu wakasema kitu tutafanya mpaka tuwe na jina la kutuunganisha. Nikawauliza, "Mnataka jina gani?" Wakasema, "Jina letu tutaitwa Ushindi, maana tunapata ushindi wa Yesu kila mahali, ushindi wa Yesu, tutaitwa Ushindi." Tukaanza.
Tulipofanya hivyo, tukaenda mlima, tukachukua nyumba kubwa. Hiyo nyumba tuliyoichukua ikawa ni nyumba ya makuti, nyumba ya makuti. Na tulipochukua hiyo nyumba ikawa mambo ingine. Hiyo nyumba tukaanza miujiza, miujiza saa yote, na mimi nikawa nataka sana niingie vijijini, nikataka sana niende kuona watu wanaumia wapi. Nikaanza kuingia vijijini, nikaanza kutimua waganga Mombasa hapa Likoni. Watu walikuwa wamefuka majini, walitoka mbio, nikawafuruka mpaka hata nilikuwa natembea na polisi kama security. Nikaharibu vitu vingi, nikaharibu mipango ya watu hapa Likoni. Wachawi wakaanza kutoroka na watu wakaanza kuhama. Wapendwa, watu walikaa wakasema, twende tuchome mtu huyu kabisa. Let us go and kill this man. Na mimi usiku nilikuwa nitaenda wapi kubatiza watu. Sasa nilikuwa nazungumza na watu walikuwa zaidi ya 50 na watoto. Nikiangalia kona hivi usiku, niliona moto umewekwa tayari unachoma nyumba. Nikasimama nikasema polepole, katika jina la Yesu, huo moto usiunguze watu hao. Funga moto huo Bwana, funga kwa utukufu wako, funga uchukue sifa, funga wewe ni Bwana, funga wewe ni Kristo, funga, funga Yesu. Na moto ulisimamia hapo hapo, haukutembea, ukawa pale pale. Na mimi nikaambia watu tutoke nje. Tukifika nje tukapiga magoti na moto ukazima wenyewe kwa jina la Yesu Kristo. This encouraged me. Nilipata ujasiri, nikajua kumbe kweli Mungu wangu aliyeniita hata wacha nikufe, hata wanadamu wakipanga hata niwache, kwa sababu watu waliinuka, mara ameenda kulala kwa makaburi kule Tanzania, mara alienda akachukua vitu wapi, anaishi baharini, mara ana vitu ambavyo vinalishwa sijui nini. There was a lot and I know why. Watu walikuwa wajui miujiza ni nini, watu walikuwa wajui mapepo ni nini. Makanisa zilikuwa sijui chochote hapa Mombasa yote. Mimi ndio mtu wa kwanza Mungu kunitumia kwa miujiza na maajabu na ishara. That is why I was surprising people. The people did not like me because I looked very dangerous. Nilipoendelea na ushindi, Bwana akafanya kazi ya ajabu, akaanza kunionyesha what to do. Zile fellowships nikaanza kutafuta vile zitakuwa makanisa, zikaitwa harvest stations, mahali pa kuharvest. Kwa hivyo tukaendelea, nikaingia kwa crusade, nikaanza kufanya crusade.
Nikaleta shida ingine tena. Shida niliyoleta, nikaenda kukodisha ndege. I went and hired a plane. Nikakodisha ndege, nikailipia for 3 hours, itembee huko juu ikirusha makaratasi yake. Watu wacha stadium, watu wamemiminika stadium, na mimi nikaenda kujificha. Sababu hata kwa wakati wa Moi kufanya vitu kama hizo ilikuwa hatari. Nikaenda kujificha kula Banana House, kaketi hapo peke yangu nikimshukuru Mungu. Ndege inaenda, ndege inaenda, makaratasi zinarushwa na huku chini magari zinaenda, 99 zinaenda mbio, watu wamechanganyikiwa, makaratasi zinaingia misikitini, zinaenda Jehovah Witness, zinaenda kwa Wahindus, zinaenda everywhere, zinaenda baharini, zote zinatupa. Na mimi nimejificha hapo, nasema Bwana, kazi ya ushindi inatendeka. Pigeni tena makofi. Semeni ushindi. Tukumbuke mahali tulianza, tulikuwa si wanyonge. Tuseme ushindi. Tunasema nini? Tunasalamiana vipi? Maana ushindi wakawa wakali. Tukaenda stadium. Stadium ilijaa Wahindi, Wahindu, Waarabu, kabila zote wanatoka kuja kuona ni mtu gani huyu anaweza kurusha ndege, mtu gani huyu anaweza kurusha makaratasi mpaka za kusema Yesu, Yesu ni Bwana, mpaka imeingia kwa misikiti na kwa matembo yetu. Wakati nilihubiri kwa dakika 15 peke yake, na watu wakaanza kuokoka kama mvua, na miujiza ikaanza kutendeka mara moja katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Mungu akanishuhudia, kama bado wanashuhudia, kimbia, utauawa. Nikatoroka, nikapotea. Lakini kwa sababu ninapenda washiriki, nikaenda Mikombani. Mshirika alikuwa amekufa huko, nikasema mpaka niende huko, niende kuona mshiriki wangu. Ilikuwa matatu usiku, nikaenda kakaa na washiriki mpaka saa 5 ya usiku, nikatoka huko. Nikirudi, kumbe nilikuwa ninangojwa. Mercedes Benz niliona inanifuata hivi, na mimi nilikuwa na kagari kadogo kanaitwa KAA. Mimi nikaingia, nilikuwa naishi Flats. Nikiingia hapo, gari moja imepita, ingine imepita, ingine imepita, ingine imepita, mpaka gari nne. Gari ya tano, mtu amekuja sasa, tunaenda na yeye, ananiambia wewe, maisha yako yameisha, umejifanya wewe ni mfalme wa Mombasa, unaweza kurusha ndege, unaweza kudharau watu wote na dini zote. Leo maisha yako yameisha, na sisi tunaenda na gari. Ananiambia, unajua yale magari matano umeona yakipita, yote yameenda wiki moja kila mahali. We shall see you. Umeisha bwana, omba Mungu wako maisha yako. Nikamwambia wewe ndio umeisha, wewe Mpaka Yesu atakaporudi. Tukifika karibu na mlango wangu, nikapata shida kidogo. Ninamwambia Miseta, kuna kijana wangu alikuwa anaitwa Miseta, funga ile hapa, niko na hatari, fungua mlango. Na yeye anafunga kabisa, anafunga kabisa huo mlango tena. Sasa akanifungia nje. Kumbe anafikiri namwambia funga, familia yangu itauawa, na ajui na mimi nitakuwaje. Akaniacha. Nikaona mpaka nibidi na huyu mtu, nikamwambia huyo mtu, nikitoka kwa hii gari maisha yako yameisha. Kwa hivyo nimaliza haraka kabla sijatoka kwa hii gari. Akasema, wewe bunduki yako ama uko na gari aina gani? Uko na mashini gani? Nikamwambia ngoja, ngoja nitoke unione. Nikifungua mlango, akatorosha gari akapeleka mbele, nikaingia nyumbani. Akiniita taitika, akiniita taitika, akiniita taitika, nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya, fanya kazi ya Bwana, ni kazi ya Bwana. Nitafanya